Tukifululiza kwengineko ni kwamba mila komavu za jamii ya wafugaji zikizidi kuwakandamiza wanawake na kuwatenga kwenye nyadhifa za uongozi, hamasa imetolewa kwa akina mama wakitakiwa kutafuta nafasi za uongozi katika jamii. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu mengi kuhusiana na swala hili katika kaunti ya Samburu.
Kwa ile pesa inakuja ile mahali tunaweza kupigana naye ni ile pesa inakuja kwa
Ni warsha siku moja iliyojumuisha kina mama wa tabaka mbalimbali kujadili mikakati ya kukomesha mila inayozidi kuwakandamiza wanawake
kazi, wao wanatusaidia pia.
kwenye kaunti hii ya Samburu.
Kwa miaka mingi katika kaunti ya Samburu, wanawake wamekuwa wakiangaliwa kama ni watu ambao ni wadhaifu ama the very weak in leadership, lakini mambo hayo yote yamechangiwa na the culture, jinsi ambavyo watu wanaangalia jamii inawaangalia wanawake. Kwa hivyo jamii inaakisi wanawake kama ni watu ambao hawajiwezi, hawawezi ongoza jamii. Kwa hivyo we just heard that we understand women to be strong, they can lead.
Kila kitu ambayo kila mtu anaweza fanya, pia wanawake wanaweza fanya, wanaweza pia chaguliwa, wanaweza pia kuwa wakubwa ili tuweze kuendelea na kujijua. Bado tunawahamasisha, lakini pia wale wengi wameweza kujielewa na pia wanaelewa sasa. Naweza sema hiyo ikikuja hiyo miaka ingine ikikuja, wataweza kujichagua kwa sababu wameona pia, wameona kwa wale ambao wamechaguliwa na wamejua sasa mwanamke anaweza fanya jinsi mwanaume pia anaweza fanya.
What we have to do to have women awareness, to have gender awareness, so that women can take lead in the leadership. The way we can see Naisula is doing a very, very great job. We can also have women representing them in the assembly as elected leader and represent them fully, so that this is where we can get power of even bargaining in the budget making process.
The main purpose ambayo sisi tunahakikisha kufanya hapa hivi is about gender responsive budgeting. Tunahakikisha ya kwamba how can we make sure that kina mama pia katika zile bajeti ambazo tunatengeneza katika county government, tunahakikisha masilahi ya kina mama zimezingatiwa katika sekta zote za maendeleo. Tunahakikisha ya kwamba kina mama wataweza kufaidika namna gani katika sekta ya maji, sekta ya kilimo, katika sekta zote.
Baadhi ya wawakilishi wadi wamesema ni vigumu sana kwao kukidhi mahitaji ya wakazi kutokana na kutokuwa na hazina yoyote, sawa na wawakilishi waliochaguliwa wanaotegemea hazina ya ustawi wa wadi.
Tulikuwa tunaomba kwa gavana wetu kama tunaweza kupata pia sisi vile tunaweza saidia kina mama, kwa sababu ukiangalia kama elected leaders wako na kitu inaitwa ward fund. Sisi kama kina mama hatuna hiyo ward fund, so ile kitu tunategemea ni ile allocation ya budget ile inakuja.
Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.